Utafiti niliowahi kuufanya pamoja na matukio ya kimaisha na mahusiano niliyokutana nayo yananilazimu kupendekeza kuwa mwanaume unatakiwa uoe mapema au uwe na mchumba mapema ili uje ujenge uchumi wako ungali kijana. Tatizo, tafiti zinaonyesha kwamba vijana wa umri kati ya miaka 18 na 30, zaidi ya asilimia 50 ya vipato vyao hutumika kuhonga wanawake ambao hawatawaoa, yani baadaye watakuja kuwa wake za watu wengine. Karibu kwenye chaneli yetu ya Uchumi Kwanza. Kumbuka kusubscribe ili upate video zetu bora zaidi. Ukilike, kushare, comment, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Pia tuwekee subscription hapo kwa kusubscribe channel yetu, utakuwa umetusaidia sana ili tukuletee video bora zaidi ya hizi. Kwa wasionifahamu tu, mimi naitwa Charles Esau na karibu tuingie kwenye mada yetu ya leo. Kijana, unapomuhonga msichana pesa au rasilimali ulizonazo, kichwani mwako unadhani umemfanyia kitu cha maana sana, wakati yeye anaona bado humfikii fulani mwingine au anataka uwe kama fulani. Hapo umepoteza. Na kumbuka, pesa ya kuhonga huwa hairudi. Sasa nakuletea sababu 6 za kwa nini unatakiwa uoe mapema ili uepuke kuhonga zaidi ya asilimia 50 ya mali zako kwa watu ambao hawatakusaidia chochote huko mbeleni ukiwa kijana. Cha kuongezea tu hapo, katika ulimwengu wa leo mwanamke bora anapatikana kwa Mungu, lakini omba sana, piga sana magoti upate mke mwema. Lakini pia hata wewe mtoto wa kike, omba sana, piga magoti upate mme mwema. Faida ya kwanza, unapompa mkeo pesa unajipa mwenyewe. Unapompa mkeo pesa unajipa mwenyewe. Chukulia umempa 10,000 mkeo ya matumizi ya siku. Ukirudi kazini, hiyo 10,000 utakuta imenunua mboga ambayo na wewe utakula. Ila ukimuonga mchepuko akasuke, hiyo hela haiwezi kukufaidisha chochote zaidi ya kupoteza sehemu ya uchumi wako ambao ungekusaidia hapo mbeleni. Ukimuonga mtu ambaye si mkeo, basi kuna mwanaume umemsaidia kulea na kumtunzia mke wake ambaye atamzalia watoto, wakati wewe unageuzwa kuwa chumio, yani shamba la bibi. Pole sana, Mungu akusaidie katika hilo. Wengi tumekutana na matatizo haya, Mungu atusaidie kwa kweli. Kwa faida ya kwanza, unapompa mkeo pesa unajipa wewe mwenyewe. Faida ya pili, mkeo atakuwa na wewe kwenye shida na raha. Duniani kuna nyumba mbili za serikali ambazo hazina mwenyewe wala mmiliki wa kudumu. Nyumba hizo, moja inaitwa hospitali na nyingine inaitwa jela. Kuumwa hakuna hodi, muda wote unaweza kuumwa au kupata ajali. Ukiwa unaumwa, ni wale wanaokupenda tu ndio watakuwa karibu yako, na mhudumu wa muda wote atakuwa ni mkeo au mmeo. Kama hutowekeza vitu vyema au wema kwa mwenzio, basi ubaya unaomfanyia utakuja kukutokea puani. Wanasema jela ni jeraha, wengine wanasema jela haina mwenyewe. Sehemu hii ya jeraha utaiona ni jehanamu kama hutokuwa na mtu wa kukufariji ukiwa jela. Ukiwekeza kwa mkeo au mmeo, utapata msaada wa kutafutiwa dhamana, mawakili na kukupambania utoke kwenye hilo shimo la tewa, ikiwa kama faida ya kuwa naye. Uliza ambao hawakuwekeza hayo mambo pindi walipokuwa jela.
Waliporudi walikuta mali zao zimeuzwa na wake wameolewa, au upo hospitalini watu wanataka ufe ili warithi mali ulizonazo. Hii hujawekeza kwa watu wema. Faida ya tatu, ukioa mke mwema mapema utapunguza mifereji mingi ya kutoa pesa. Kikawaida mwanadamu ana njia chache au moja ya kupata kipato chake, ila ana njia nyingi za kutoa pesa ikiwemo kuhonga. Ukiwa na mkeo tu, kwanza utapunguza kuhonga na pesa nyingi hazitatawanyika nje, na pili utapunguza kujidhulumu nafsi yako pindi ukishaachwa huko mbeleni na huo mchepuko. Hebu fikiria una 30,000 alafu kuna mtu akaja kukuonga 30,000 nyingine. Utakuwa na shilingi ngapi hapo? Utakuwa na 30,000. Sasa chukulia hivi, una 30,000 na hiyo hiyo unamuonga mtu yote na unabaki huna hata 100. Maana yake wewe utakuwa una shilingi 0, yani huna kitu, na mwenzio, yani wewe wa kike, ana 60,000 mkononi. Sasa hapo nani ana faida kiuchumi? Kiuchumi yule aliyehongwa 60,000 anaongeza possibility ya kuwa tajiri, na wewe uliyehonga hiyo 30,000 una possibility kubwa ya kuwa maskini. Tunatakiwa tujifunze hizi kanuni kati ya uchumi na mahusiano ama mapenzi mapema. Ni vitu ambavyo hatufundishwi na wazee wetu ama watu wanaotuzunguka. Hizo pesa ambazo ungehonga wanawake au umehonga wanawake au wanaume ambao si wako, yani ambaye mtu si mke wako, zingekusaidia kuwekeza kwenye kununua nyumba, viwanja, kufungua viwanda, kusoma zaidi elimu ya uchumi, kula vizuri kiafya, kujihudumia matibabu yako na kujisaidia kwenye majanga. Ungekuwa umefika mbali. Na sio wewe tu, hata mimi mwenyewe ningekuwa nimefika mbali. Huwa najitathmini sana. Ningekuwa nimefika mbali kama ningefanya hivyo kitu mapema. Faida ya nne, mkeo anaweza akafanya kazi au biashara kwa ajili ya familia au faida ya familia. Chukulia umelima eka 3 za mazao na mkeo akahusika kulima hadi kuvuna. Hiyo kazi ya mkeo ni faida kwako kiuchumi, maana mwisho wa siku mavuno yatakurudia wewe nyumbani kwako. Mkeo akiwa mfanyabiashara ndogo ndogo, pesa zake zitamnufaisha yeye pamoja na familia pia. Wanaosema pesa ya mwanamke ni yake binafsi, huyo sio mke, ni mwizi au ni malaya anayekuchuna. Mwanamke mwenye mapenzi na mume wake, basi anachokipata ni cha familia na ndoa za design hizi zinazodumu. Huo ndo mfumo wa maisha wanaoishi, na nimezishuhudia sana, ziko nyingi nimeziona. Nimeshuhudia ndoa za jamaa zangu wengi ambao mwanamke ni msaidizi kweli na sio mnyonyaji au mchunaji. Faida ya tano, ukipata mwenza wako mapema utaongeza wigo wa connection. Ulimwengu kwa sasa unaendeshwa kwa kujuana. We kama unapinga, basi baki hapo hapo, tutakukuta. Unapokuwa na mwenzio, jua umeunganisha koo au familia zaidi ya mmoja. Kwa hiyo unaongeza wigo wa ndugu na marafiki. Nimeshuhudia mara nyingi watu wakipewa viwanja na wakwe zao, watu wakisomeshwa kwa kusaidiwa na mashemeji zao na mawifi, watu wakipewa connection za kazi, yani uchumi, na ndugu wa mwanamke au mwanaume. We kama unakataa, basi baki hapo hapo, nimekuambia tutakukutaga. Elewa hivi, kuna connection ambazo kama usingeoa au usingeolewa mapema na huyo uliye naye, basi huenda ungekuwa na hali mbaya kiuchumi kwa sasa. Namba nne, namba sita, sio namba nne, namba sita. Oa mapema mke mwema, upunguze madeni yasiyo ya lazima.
Tatizo la matumizi yaliyopitiliza kuliko kipato mara nyingi huwa yanasababishwa na matumizi yasiyoturudishia faida, hasa kuhonga. Mchepuko unakuomba 20,000 na wewe huna, ila kwa sababu una jamaa yako mnaaminiana, unaenda kukopa ili kutimiza hitaji la mtu ambaye hutamuoa. Kwa nini yeye asikope? Ila anataka wewe ndo ukope. Hapo anataka mzigo wa madeni yake uubebe wewe, na ukipata pesa cha kwanza ulipe madeni ambayo hukutumia, na yeye akipata pesa zake asihusike kulipa hayo madeni ili ajiendeleze awe tajiri na wewe uendelee kuwa masikini. Hayo yamenikuta sana kwenye mahusiano uchwala niliyowahi kuwa nayo. Kwa hiyo hapa tunaelekezana kitu halisi na chenye maana kuliko unavyofikiria. Asanteni sana kwa kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Uchumi Kwanza. Mungu awabariki sana. Tujifunze uchumi ili tupunguze umaskini.